Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Goli 2-1. Iliwafunga, ilishinda ugenini na Vita kama unakumbuka. Wakaja hapo wakamaliza kundi wa kwanza, ndio wakaenda kucheza na Kaizer, si ndio? Kwa hiyo huyu yes, na yeye ameshinda ugenini, si ndio? Simba hiyo naikuzumbia ilishinda ugenini, ilipata sare moja ya ugenini na El Merreikh kama unakumbuka, sio? Huyu ameshinda game moja ugenini, ameshinda game mbili nyumbani. Lakini ndo kocha wa kwanza amepoteza nyumbani kwenye group stage.
Kwa hiyo wewe umezungumzia kufungwa kwake hapa.
Yes, amefungwa. Kwa hiyo hakuna alichokiongeza kikubwa sana, kwa sababu tu Simba yenyewe nayo watu waliikatia tamaa. Wapo waliosema Simba haiwezi kufuzu, wapo waliotaja wachezaji kwa majina fulani sio mchezaji mzuri, fulani sijui hivi, na ni kwa sababu football is a team play. Mtu mmoja au timu inapokuwa kwenye kiwango cha chini inaathiri pia viwango vya watu. Kwa viwango vya wachezaji pia vinaendana na ubora wa timu wakati mwingine. Kwa hiyo timu ambayo Robertinho mwenyewe alifika hatua akawa anasema timu sijasajili, sijaenda nayo, sijui pre-season. Kwa hiyo kilichotokea ni ushirikiano wa yeye na wachezaji wake kuamua kutumia nafasi. Kwa hiyo ukiniambia amekiongeza kitu kikubwa bado, ila ana uwezo wa kufika nusu finali.
Pamoja na matokeo mazuri aliyopata Jemedari Said klabu ya Simba leo, unafikiri ni maeneo gani ambayo inabidi Robertinho na Juma Mgunda waendelee kuyakazia mkazo ili waendelee kupata ubora huko mbele wanapokwenda robo finali?
Kwa sababu wachezaji ni hawa hawa, namna ya kutumia nafasi kama walivyofanya leo, eneo la kushambulia, kwa sababu wote tuliwalaumu Simba walivyocheza na Horoya, walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kutumia. Away leo wametumia. Eneo ya kiungo, kiungo siku zote ndio roho ya timu. Discipline ya kucheza kwenye eneo la kiungo. Nimeona wakati fulani Shabalala amepata kadi ya njano hivi na Nibazonkiza za kijinga tu. Si ndio? Wakati mnajua mnaenda kucheza robo finali na kadi zinakuwa carried on. Sasa unaweza kujiweka kwenye risk kwa sababu ya vitu vya kitoto tu. Kwa hiyo watu wanapaswa kukua, kuwa na discipline ya kutosha kiwanjani kwenye kucheza. Nimeona Chama wakati fulani jamaa anajaribu kumprovoke Chama, anamkwepa. That's discipline we need, kwa sababu unajua kuna mechi nyingine hii ishakwisha, si ndio? Hao wamefungwa goli 6 7, hiyo hao wanatoka mechi ishakwisha. Kwa hiyo lakini leo pia kwenye kucheza, kwenye wakati hawana mpira ndio eneo kubwa na gumu la kucheza kwenye nusu finali. Ukiwa hauna mpira ndo time unacheza kwa tabu, kwa sababu tukiwa tuna mpira tunacheza na tunapokuwa hatuna mpira tunacheza pia, kwa sababu kucheza bila mpira ni kukaba. Hilo ni eneo la hatari zaidi, kuto kutengeneza mianya kwa timu pinzani.
Tumeshuhudia leo kumuona Sadio Kanouté anapiga magoli mawili. Hii inamaanisha nini kiufundi zaidi mpaka Sadio Kanouté kutoka katikati anapata na shinda magoli mawili?
Ni midfield wa kukaba, inatokea kwenye mpira. Ukikutana na watu dhaifu, mtu wote anaweza kufunga, sio? Wale watu walikuwa dhaifu na baadaye walikuwa wameshalegea, sio? Mtu wowote angeweza kufunga, sio Kanouté angeweza kufunga, hata Inonga, sio? Angeweza kupanda na mpira na akafunga, na tumeona mara kibao tu kwamba hata mabeki wanafunga wanapokutana na timu dhaifu. Sawa sawa. Kwa hao watu walishakwisha, walipofika goli zilipofika 4 5, then ya kwa hakuna namna, kwa sababu hata magoli waliofunga Kanouté, moja nje ya 18, jingine pressing na watu wamemtengenezea wale jamaa, hata kwenye kukaba wakawa hawapo. So everybody could score.
Dudumizi, tunataka tusikie maoni yako machache. Kwa wewe unafika kwenye mchezo huu dakika 90, ni nani ambaye amekuwa kwenye nafasi ya ubora sana kwenye kikosi cha Simba kama man of the match?
Chama
Kwa nini?
magoli matatu, midfield control, no way out. Unaweza kufunga magoli matatu alafu kasaidia wenzio kufunga magoli alafu wewe kwa sio mchezaji bora. Au tena wewe ni kiungo mshambuliaji, then that's automatic.
Natamani kusikia pia Jean Baleke kama gari limewaka hivi.
Now he has been good. Hata mechi ya kwanza alicheza na Dodoma, ndio mechi ya kwanza kabisa mimi nimeona. And I said to people, ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia. Bado kijana mdogo, 22 years, miaka 22 tu. Sio? Saa zingine tuwe tunawapa nafasi watu. Tuwapeni nafasi wavumilie. Kuna wakati mtukana Boko hapa akaja kufunga hat-trick wakawa wanamuimba. Ndio mpira. Kwa hiyo mpira kuna kushuka na kupanda, kushuka na kupanda. Wakiungwa mkono, I mean Baleke bado ni mchezaji mzuri. He's a good poacher. Angalia goli la kwanza alivyofunga. Sio? Goalkeeper ametema, mtu amefika amefunga. Leo kama mmeangalia mechi ya El Hilal na Na Mamelodi. Goli la Mamelodi lilikuwa the same. Foul, goalkeeper katema, mtu kawai kafunga. So tunahitaji reaction ya namna hiyo kwenye mpira. Na hasa ikitoka kwa striker anakupromise kwamba huyu ni good poacher. Wachezaji wakubwa wamepita nchi hii, moja wapo kwa Zamani Mogera. Hizo ndo nafasi ambazo kidunda anaweka. That's it.
Bwana Pape Ousmane Sakho kutoka kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Senegali, lakini leo alianzia kwenye mbao akaja kipindi cha pili. Kwako hili unaweza kulisemea vipi?
Game inahitaji mpango kazi. Haihitaji kila mchezaji mzuri. Sio? Mwalimu anapotengeneza game, anatengeneza kutokana na timu pinzani na yeye ana wachezaji wa namna gani, wanataka kuna kufanya kazi ipi. Sio kila mchezaji mzuri acheze. Sio hivyo. Wala hii muondoi uzuri wa Sakho. Sawa? Lakini leo tulikuwa tunataka mtu wa namna gani? Anajua mwalimu. Si ndio? Tulikuwa tunataka mtu wa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Sakho anaweza kufanya hivi? Hawezi. Mwache afanye huyu, akichoka ataingia Sakho, tutabadilisha namna ya kucheza. Hivyo ndo mpira unavyofundishwa. Sio tu kila mchezaji mzuri acheze. Utapachika wachezaji wazuri tu pale ndani, alafu tunapokuwa tuna mpira timu inafungwa. Si ndio? Siku moja wamecheza hapa Sakho, Chama, Dibazonkiza na mtu mwingine wanne. Mpira wakipoteza mpira wote wanatembea. Sasa ndo wakati mgumu. Ndio maana mwalimu anaamua okay, basi tumpunguze Sakho, tutamweka Kibu Dennis kwa sababu ya work rate. Katika wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa kiwanjani ni pamoja na Kibu Dennis. Achaneni na hii habari anapasia vibaya, anakosa magoli, lakini tunapokuwa hatuna mpira kuna shughuli anafanya Chama, sijui Dibazonkiza hawezi kufanya. Na ndo mpira ulivyo. Huyu ana ubora fulani, huyu ana ubora mwingine, huyu ana ubora mwingine, mnaunganisha then mnapata timu moja. Sio, hawezi Chama kuwa mbora kwenye kucheza akawa mbora kwenye kukaba. Ushaona Chama ananyang'anya mpira mara ngapi? Lakini akiwa nao una enjoy. That's football.
Magoli saba tukihesabia tunaona walo score karibia na wachezaji wa kigeni. Chama hat-trick, Baleke kaenda nyavuni, Kanuti kaenda nyavuni.
Mawili, yeah. Ndio mpira ndio wao wao tu. Wachezaji watatu, magoli 7. Wawili wamefunga mawili mawili mmoja.
Wote kutoka nje.
Yes, hamna shida kwani. Kuna shida gani? Si wachezaji wa Simba au? Watu wanatoka nje akiwa wachezaji wa Simba au wachezaji wa wapi? Wa Simba.
Tumalizie malizie kwa kuangalia
Wamesajiliwa wachezaji 12 wa nje na wanaruhusiwa kutumika wote. Sasa si mchezaji wa Simba kwa sababu anatoka nje asifunge. Hata ligi ya Uingereza Chelsea wanacheza huko na wachezaji wengi wa nje. Wakifunga unaanza kuhesabu huyu katoka nje, hajatoka England. No. Wote ni wachezaji wa Simba.
Tumalizie malizie kwa kuangalia kwa hichi ulichokiona leo kwa Simba Sports Club. Unaiona wapi katika hatua zinazofuata, kwa sababu tayari umekwishaingia robo finali?
Hujui utacheza na nani. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini itategemea na timu utakayopangiwa ndio unatengeneza mpango kazi wa kucheza nao. Utasema Simba itafika nusu finali. Unakutana na Mamelodi brother, utafanyaje? Lazima tuambiane. Lazima tuambiane. Sawa? Kwa sababu kwanza ukitaka kuwa bora, jua ubora wa mwenzio na ukubali, appreciate kama fulani anajua. Sawa? Alafu utajifunza sasa makosa yako ili kukabili ubora wake. Kwa watu wote hapa tunajua Mamelodi wanaweza. Sawa, hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hata ukipangiwa nao, nyi tahadhari inakuwa kubwa, mnatengeneza jinsi ya kucheza nao. Lakini usema tutawafunga tu. Ukuja Kaizer walikuwa Simba wanataka kwenda, wanapanga ratiba kwenda Morocco, wakaenda kule wakapigwa 4 za kustukizwa. Wakaja hapa wakashindwa kurudi. Kwa lazima wa appreciate wenzio, alafu ndio utatengeneza mpango wa kazi wa kucheza nao.
Kesho kuna shughuli kubwa hapa. Wananchi wapo dimbani uwanja huu dhidi ya US Monastir. Sasa kwa jicho la upembuzi yakinifu, unauona wapi mchezo huu hasa kwa Yanga ambaye ni mwenyeji?
Mgumu. Mchezo mgumu kwa sababu Monastir wanajua kitu kimoja. Wanaweza wakafungwa, alafu Young Africa wakaenda wakaifunga pia na Mazembe. Monastir wanakuwa wa pili. Ukiwa wa pili unapangwa na timu ya kwanza kwenye kundi jingine, alafu unaanzia nyumbani. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo wenyewe hawataki kuanzia nyumbani, hawataki kuwa wa pili. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Lakini Yanga pia wanapaswa kutambua ndo fainali yao. Kwa sababu sare inawapa pointi 8. Inategemea na matokeo ya na Mazembe na Wanyela wa kwenye kundi. Sio, wakishinda hata goli moja, wakija kukufunga nyumbani goli moja, wana alama 9. Wewe una alama 8, unabaki nyumbani. Kwa effort zote ulizotumia nyuma zinaweza zikapotea. Kwa wanatakiwa kuwa waangalifu kwamba ni mechi ya fainali. Ndio mechi yao ambayo inawapeleka robo fainali ya kwanza.
Kwa Monastir wanakuja kwa tahadhari na Young Africa wanapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa. Lakini ukiniuliza, mechi itakuwa ngumu namna Monastir wanavyocheza, lakini Young Africa wameimprove sana tangu walipofungwa mabao mawili na Monastir mpaka level waliofikia sasa, timu tofauti. Kwa game itakuwa ngumu.
Ukitazama tuna timu mbili kwenye hatua hii ya makundi, japokuwa tayari mmoja ametangulia robo finali. Kesho tunaye Mwananchi hapa hapa. Ukanda wa Afrika Mashariki kwenye upande wa soka sasa, na sisi tumeweza kupata malejendari ambao wanaweza kuubeba ukanda wetu kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, kama tunavyoona kaskazini, kama tunavyoona magharibi na wakati mwingine kusini.
Kwanza mimi na enjoy timu zote za Kitanzania zikipita, that is one. Lakini pia kwenye East Africa tuwe na msaidizi wa Simba. Simba amekuwa peke yake siku zote kama mwokozi wa nchi na ukanda. Sawa. Tukipata timu nyingine then inajenga imani. Hata huko watu wakikaa, unajua wanaangalia kanda ya mashariki ikoje. Si ndio? Nasema kuna Simba, kuna Young Africa, kuna timu Gor Mahia, kuna hawa. Unaona? Unaona eh? Lakini kama kila siku wakiangalia Simba, Simba.
Pekee Tanzania
Siku Simba akichoka ndo inakuwa kama walivyotolewa na no, achana na Galaxy.
Galaxy Juana
Walivyotolewa Galaxy walienda kwenye Confederation, yule Songo. Wametolewa na mpira ukafa East Africa. So we need more teams. Ndivyo wenzetu wanazotushinda, si ndio? Magharibi, kaskazini timu zinakuwa nyingi. Kwa hata wakikosekana Al Ahly, wana Monastir, wana Raja, wana Wydad, Berkane, Esperance, si matimu mengi. Kwa na sisi huku sio tu kwamba itatufurahisha kwamba kama Watanzania, lakini kama eneo sawa la Afrika Mashariki, eneo la CECAFA, tunamwambia hata Al Hilal pia washinde kwa sababu wako kwenye eneo la CECAFA, na sisi tukiangaliwa kwenye vikao vya CAF tujue kwamba eneo letu linatoa timu. Kwa Watanzania ni furaha tutakuwa na timu mbili.
na Nyomi inajaa hapa. Hii kafu unapenda hii.
Sana
Inatusaidia pia kwenye kutazamwa.
sana, kiasi kikubwa, kwa sababu wanajua vibe inayopatikana hapa labda inapatikana kaskazini, na ni furaha sana kuona sehemu ambayo mashabiki wake wanapenda mpira kwa CAF, FIFA and everywhere. Unajua wanapofanya maamuzi makubwa pia wanafikiria, je, eneo hilo watu turnout inakuwaje? Watu wanakwenda viwanjani, wakiona namna hiyo wanasema yes, this is the place.
Ni kitu gani hatujakuuliza hapa kuhusiana na Simba na Yanga?
Sijui, na kila nitakachoulizwa nitajibu, ndo kazi yangu.
Vyote tumekuuliza. Wao ndo dudumizi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.